Taraka amwala wa diara wa aulada, ameacha mali, watoto na kila alomiliki, ala ghairi raja, wala harudi tena. Bado sisi haijakuwa mawaidha kwetu. Basi Allah sema tubu ila Allah taubatan nasuha, mwambieni Mwenyezi Mungu astaghfirullah. Yani astaghfirullah itoke kabisa katika moyo. Huyu bwana akaita ya satir, mwenye kusitiri, sturni, na kuomba nipe stara. Mvua ikanyesha. Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam akasema, Rabbi, umesema mvua haishuki, mbona ya Rabbi mvua imeshuka na hajatoka mtu yoyote? Tumsaleni Mtume Muhammad. Unajua Allah alisemaje? Laqad istalahna ma, huyu mja tayari nishakuwa mimi na yeye kitu kimoja. Angalia, dakika chache alikuwa yuko mbali na Allah, lakini baada ya kumwita kwa jina la stara, Allah akawa pamoja naye. Akamwambia, ya Rabbi, basi nijulishe huyo ni nani pate kumjua mimi. Allah akamwambia, satarnahu wa huwa mudhnibun, tumemstiri, alikuwa ni mchafu wa kauli na vitendo. Vipi tutamfedhehesha? Wa huwa habibuna, sasa hivi kisha kwa kipenzi chetu.
Swalieni Mtume bwana.
Angalia, shufu, yani dakika chache Subhanahu wa Ta'ala alikuwa hataki mpaka atoke, lakini dakika chache. Huo ndo muamala baina yako wewe na Allah. Leo ukimwogopa mtu unamkimbia, ndivyo sivyo? Lakini leo ukimwogopa Allah unamkaribia. Angalia tofauti. Huyu ndo Allah, lazima tumfahamu. Kwa hiyo sasa tulikuwa tunamwangalia Sayyidina Nuh. Tufungue sasa jadwali yetu dakika 20, tumalize angalau dakika 10 ili tuweze kutoka. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna arsalna Nuhan ila qaumi. Inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anziru qaumaka min qabli an ya'tiyahum adhabun alim. Qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin an i'budu Allaha wattaquhu wa ati'un yaghfir lakum min dhunubikum wa yuakhirukum ila ajalin musamma. Hapa sisi ndipo tutakapo rakizi kidogo ili tuweze kutoka katika muda huo. Nuhu ni mtume wangapi? Adam, Idris, Nuh. Nuhu alikuwa ni mtume wangapi? Watatu. Kila mtume alikuwa akitumilizwa kwa sababu maalum. Sehemu mfano Mwenyezi Mungu akipeleka madaktari wengi, manake pana wagonjwa wengi. Kwa hiyo Sayyidina Nuh alipelekwa kwa sababu kulikuwa kuna matatizo. Matatizo gani? Wakati wa Sayyidina Adam alayhi salatu wassalam, ndugu wawili, mmoja alimuua ndugu yake. Kwa sababu nyote mnaijua, sababu kubwa alikuwa ni mwanamke. Qatala akhahu fa asbaha minan nadimin, akamuua ndugu yake akawa katika watu wenye kujuta. Min ajli dhalik, kwa ajili ya hayo, katabna, tumeandika, anna man qatala nafsan, yoyote mwenye kuua nafsi au fasadin fakaannama qatala an-nasa jamia, yani ukimuua mtu mmoja ni sawa sawa na kuwaua watu wote ulimwenguni. Waman ahyaha fakaannama ahya an-nasa jamia, na ukimwacha hai ni mfano kama umeacha hai watu wote. Hapa labda nifafanue kidogo. Mfano mtu akimuua daktari, pengine daktari wa magonjwa wa moyo, presha na sukari, niambie huku nyuma umewaua watu wangapi ambao yeye anawahudumikia? Umeona Qur'ani na hikma kubwa. Na ukimwacha huri yule daktari akaendelea kuishi, niambie huku watu wangapi watapata afya kwa kupitia yule daktari? Umeelewa sasa eh? Mwanachuoni alikuwa mcha Mungu Rabbani, Sheikh mcha Mungu, na hakika huyu ni mcha Mungu, si msanii, sio mwenye kutafuta dunia. Ukimwacha unafikiri athari yake umma watu wangapi wataongoka? Majambazi wangapi wataucha ujambazi? Watu wabaya wachafu wangapi wataacha kwa kumsikia maneno yake? Ukimwacha huru eh? Na ukimuua pengine kwa neno lake, pengine umma ulikuwa unyooke sawa. Sijui tumefahamiana. Huko si kwetu, nataka tuje hapa. Kisha akasema yule ambaye alomuua ndugu yake ana madhambi ya kila atakayeua.
Mfano wewe umetengeza nyumba inauzwa pombe, kila anaelewa na wewe una fungu lako. Hata kama utakufa itakufuata, itakwenda. Yunabba'u linsani yawmaidhin bima qaddama wa akhar.
Shehe, hebu rudia hapo.
Mwanadamu mfano katengeza nyumba ya danguro, diara, nyumba ambayo wanakaa wanawake wabaya wale wa barabarani. Ile nyumba yoyote atakayeingia pale kufanya manunuzi ya aina yoyote, mnashare madhambi, yeye hapunguziwi na wewe unazidishiwa. Kila atakayeingia, hata kama utakufa pengine ndio imeisha, hapana, wakiendeleza watoto wako na wewe fungu lako baada ya kufa la kufuata. Na vile vile ukifanya cha kheri, na nikwambieni siri na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu, jitahidi kuwa na amali hata familia yako asijue, baina yako wewe na Allah. Kuwa na amali ya siri. Amali ya siri ndio inamuokoa mtu. Wale watu walioingia kwenye jiwe wakafungukiwa, walifungukiwa kwa amali ya siri baina yao yeye na Allah. Kuwa na amali, hata wewe kila mwezi nunua msahafu mmoja, peleka msikitini, hata mtu asijue. Hii amali itakuinua. Wewe msaidie mjane au msaidie yatima bila mtu kujua. Wewe amali ya siri, pengine huna vitu, ikiingia usiku amka peke yako, jifanye kama unaenda chooni, kisha sema la ilaha illa Allah kwa yakini. Hii pia ni amali ya siri. Hii ndio itakayokuokoa na itakupandisha daraja.